Kwa majina naitwa Patrick Kimani Nyambura na jiita Kimani ama marafiki zangu na mandugu zangu wananiitanga Kimani. Na nilizaliwa kijiji kinachoitwa Ngenia huko Kiambu, huko Kenya, na sai niko Northwest University yenye iko katika jimbo la Seattle katika Washington State. Nililelewa katika kijiji kidogo sana. Kwa katika kijiji kenye nilizaliwa, wazazi na watu wenye wanaishi katika hiyo kijiji ya Ngenia, wana maisha yao ni kuchuna kahawa. Kuna mashamba kubwa kubwa zenye watu wanaendanga kila siku kuchuna kahawa na wanalipwa tuseme shilingi 100, 150. Hiyo filamu inaitwa A Small Act. Director wake anaitwa Jennifer Arnold. Ilitokea mwaka wa 2010, 2010, na ilianza kutengenezwa mwaka wa 2007. Nilikuwa kijana mdogo huko kijijini. Katika hii filamu kulikuwa na wamama wawili waliokuja kutoka Los Angeles. Wakakuja katika shule yetu na walikuwa wanatafuta wanafunzi ambao ni werevu lakini wametoka katika nyumba ambazo hawajiwezi, nyumba maskini. Kwa hivyo mimi na wasichana wawili, Caroline and Ruth, tukachukuliwa kama kikundi cha wanafunzi wa sita hivi. Lakini mimi, Caroline na Ruth ndio tulichaguliwa mwisho mwisho kuwa katika hii filamu. Hii filamu ilitengenezwa na ni filamu ambayo inaeleza story ya Chris Mburu. Chris Mburu alilelewa kijijini mwetu pia, lakini alikuwa huko mwaka wa 1997. Huyu mama kalipia Chris shule. Chris baada ya Chris kupata hii usaidizi kutoka kwa mama, akajitahidi kabisa, akafanya kila angeweza, akaendelea kwenda chuo kikuu cha Nairobi na mwisho mwisho akaenda Harvard. Filamu ilijulikana sana. Ilijulikana sana, ilienda Emmy, ilikuwa nominated, ilikuwa imechaguliwa katika tuzo za Emmy, ilikuwa bado ilionyeshanwa katika Sundance. Na watu wengi hapa Marekani waliiona. Nilipata usaidizi wa kusoma kupitia mama fulani ambaye aliona hiyo filamu, aliona filamu alafu akanitafuta kutumia internet. Alafu akaniambia, naweza taka sana kukusaidia juu nimeona maisha yenye ulioishi si maisha, ni maisha magumu, na nataka kujua baada ya kwenda shule ya upili unafanya nini na maisha yako. Alikuwa ametoka jimbo la Wisconsin huku Marekani. Akaniambia naweza kusaidia mwaka moja mbili, naweza kulipia shule, naweza kulipia mahitaji yoyote ambayo utahitaji, kutafuta visa, kutafuta karo, yeah. Ikiwa wewe ni kijana na uko na ndoto za kuigiza, uigizaji ni kipawa ambacho lazima wewe kama mtu binafsi, lazima ujitolee kila unachoweza. Lazima uipe wakati, lazima ujue watu, lazima ufanye bidii kujua ni wapi naweza igiza vizuri, ni wapi kunako maigizo yenye naweza fanya hata ikiwa sitalipwa, ni wapi kwenye naweza enda ama naweza jua mtu ambaye anaandika maigizo. Na kutoka hapo ndo utajua na utaona njia ambazo zitakusaidia kujikimu katika maigizo.
Kwa habari za